We watu mulitokea mara ya kwanza, siku ya kwanza after Betty amepass. Kila mtu alikuwa na mambo zake za kusema, kila mtu alikuwa na maneno zake za kusema kuhusu Tash. Tash alipakwa matope, Tash alichafuliwa jina, but let me tell you, huyu jamaa si vile mlikuwa mnamuona. Huyu jamaa ni mtu mdifferent. Mbali na kunyamaza kwake, kuna vile amejiweka. So if you're new here, karibu sana, like the video, subscribe and turn on the notification bell for more videos. So guys, hii picha iko hapo, kuna kitu nataka tuongelelee kuhusu hiyo picha tu. Hivyo tu unaiona hivyo. Kuna kitu tu ninataka tuongelelee. Na watu wengi hawana habari kuhusu hiyo kitu ninataka kusema. But we kaa kwa hii video utajua ni nini inaendelea. Kwanza kidogo, wacha tuongee hapa kidogo. Nakumbuka the first time Betty alipass, maneno ziliongelelewa, ikasemekana mara ndio anajua kitu kilifanyikia Betty. Mkaona familia ikijitokeza na kila mtu, but right now Tash na Kanyari wamerudiana, wamekuwa kitu kimoja. Watu tena pressure zao zimeanza kwenda chini, wameanza kuona vile Tash ni mzuri, bado wengine wanaona akiwa shetani. But guys, let me tell you, Tash loved Betty 100%. Unaona hiyo picha nimewekea hapo, iangalie vizuri, jaribu kuangalia hiyo picha vizuri. Kuna kitu Tash amedunga kwa shingo. Watu wengi wanaweza sema ni necklace tu, watu wengi wanaweza sema tu ni zile tu manini tu za kubandika, haina meaning, but kuna kitu pale ambacho kinatuonyesha kwamba Tash alikuwa amejitolea kupenda Betty na hakuwahi fake love yake kwa Betty. Hiyo kitu amevaa pale kwa shingo, ukiangalia vizuri, ile pete Betty alikuwa anavaa, Tash alienda akaichukua, akatumia tu akili vizuri, akatafuta ile design anaweza kuwa kubaki akiwa bado attached na Betty, akatafuta ile njia pia anaweza fanya watoto wa feel like, hey, mazee, dada labda alikuwa amependa mama yetu. So alienda akaundiwa hiyo pete ikashikanishwa na hiyo kinecklace kenye amevaa kwa shingo, zikashikanishwa. Ukiangalia hapo chini vizuri, hiyo kwa hapa chini ni pete guys, ndio mjue Tash hakuwa na fake, na Tash angefanya kitu mbaya yenye inaweza harm ule mama, kwa sababu alikuwa amejitolea kumpenda. Hiyo miaka yote wamekaa, ndio amekuja kuona mfanyi hivyo. Na hata hiyo time Betty walipatana, Betty alikuwa pia na pesa. That time Betty alikuanga na pesa. 'Cause na hiyo time ndio ile time Betty alikuwa sasa, yani alikuwa simba kwa nyimbo zake. Wachana na saa hii. Saa hii Betty hata hakuwa that nini kwa manyimbo sana, but hiyo time yenye alipatana na Tash, she was very active kwa music. So pesa ilikuwa. Hiyo ndio ile time Betty alikuwa ananunua maland, ananunua manyumba ni nini and all that. So pesa ilikuwa. So wenye walikuwa wanasema, oh, Tash alikuja kwake akamaliza juu ya pesa. Mbona kummaliza that time na bado alikuwa na pesa? Huyu jamaa alikuwa anapenda Betty. Yes. Na Betty ni mtu wa kupendwa. Kwa hata mnaona Kanyari hizo miaka zote amekaa, yeye kwa akili yake alikuwa anadhani siku moja Betty atajirudisha. Unajua ile mind na kuanga na men like, wacha aende tu atarudi tu. Na mimi sitaoa mpaka arudi. That is Kanyari. Na pia alikuwa anapenda huyu mwanamke. Hata kama mnamkemeanga mkisemange wachilia Betty aende, maybe kwa roho ya Betty alikuwa ashaamua yeye arudi tena. Yeye arudi Misri tena. But kwa Kanyari yeye alikuwa na bado na ile upendo anampenda bado. You never know. You never know.
So guys, mi sijui kufikia hapo mnaona aje? Ninataka pia nyinyi kwa pale kwa comment section muniambie what you think. Do you think Tash alikuwa amependa huyu mwanamke ama ni maneno tu, ama tu ni sauti za chura, kelele za chura zinapigwa hapa na pale, like yo yo. Na pia kitu ingine, kuna tu vile Tash amekaa na wale watoto. By the way guys, naulize kitu moja, how many times unapata like familia, mwanamke aliolewa kwa familia akiwa na watoto wake, ametoka wenye alikuwa nao kwa the previous marriage, ameenda pale hajazaa watoto pale kwa ile boma, but ako na wale wenye alitoka nao kwa ile ndoa ingine. After maybe amepass, mwanaume anamfukuza, si kumfukuza, mwanaume ana neglect wale watoto juu si damu yake. Many people expected Tash after one month. Unajua tu kuna ile time utakaa pale at least watu wakiconsole. Of course huwezi zika mtu na kesho unaenda. So watu wengi walikuwa wanasema, "Oh, wacha tu watu watoke kwa hiyo boma, huu mwanaume atarudi US." Alikuwa anakaa na Betty cause alikuwa anajua kuna kitu pale, najua watoto si wake, ataenda. But ile kitu ilishtua watu ni vile saa hii hadi saa hii amekwama na wale watoto, na bado ndio the love inazidi. Na ile time utawahi sikia mtoto kila wakati akiongea ni daddy, dad, this, dad, that, dad, this. Oh. Huo mtoto kuna vile anatreat yangwa. Hawezi kuwa wanashinda kuimba dad dad hapa na anawatreat vibaya. Nikikumbuka zile vitu mwanaume amewekelewa, mara room moja na mtoto, mara anaweza fanya mtoto aje, mara yo. Kama Tasha angekuwa anaongea, ingekuwa ashaongea na akachoka. Bara niona kunyamaza ndio dawa, na yenyewe ni dawa cause watu wanashinda watamshika side gani? Cause haongei. Ushaipigana na mtu amenyamaza, unampiga apigane, unachokanga at the end of the day. Yes. Yes, so guys, that is it for the video. Wacha tufika hapo for today. Make sure you subscribe and share and drop your honest opinion pale kwa comment section. What do you think? Do you think hadi sahi Tasha bado anapenda Betty hata kama hayuko alive, na kama bado anapenda wale watoto wa Betty? Cause angekuwa ashaenda kutoka mwezi wa 11 December, now tuko January. That's all. Hizo ni siku mingi sana. So that is it, let's meet.